Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 tumeona vema kwanza tueleze kile ambacho tumekifanya ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni kwa maana ya shughuli za maendeleo ambazo zimetekelezwa, ikiwa ni ahadi au utekelezaji wa ahadi ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 kwa maana ya mwaka 2015 2020. Mambo ya msingi haya tumeyaweka kwenye namna mbili ya kuyawasilisha na baadaye kuwakabidhi Chama cha Mapinduzi ambao ndio walitupa dhamana na ridhaa sisi kuitekeleza ilani kwa niaba yao kwa kipindi hiki cha miaka 5. Kwanza, awamu ya kwanza ni hii ambayo tunaendelea nayo, ambayo sasa mimi naifanya kwa sababu mimi kwa dhamana ni ndio kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo sasa hivi ninakabidhi miradi kwa chama ngazi ya wilaya, lakini Jumamosi na Jumapili kwa maana ya tarehe 20 na 21, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Christian Makonda atafanya na kuendesha zoezi la msingi la kutembelea miradi yote ya maendeleo ndani ya wilaya ya Kinondoni. Kwa maana ya tarehe 20 itakuwa jimbo la Kawe na tarehe 21 itakuwa jimbo la Kinondoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatembelea miradi kadhaa kwa siku zote mbili. Ya kwanza atatembelea mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo inajengwa Mabwepande, nje kidogo ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa nini tunajenga Mabwepande hospitali hiyo na kwa nini tulifanya uamuzi huo? Kama mnavyojua, serikali mwaka 2016 ilichukua uamuzi wa kuzipandisha hadhi hospitali zote zilizokuwa za wilaya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tukianza na Mwananyamala, tukienda Amana na baadaye ile ya Temeke. Baada ya kuzipandisha hadhi kuwa hospitali za rufaa za mikoa, na wakati huo mwanzo ilikuwa ni hospitali za wilaya, ikiwa hii Mwananyamala ndio hospitali ya wilaya ya Kinondoni. Wilaya ya Kinondoni iliona busara ni kuanzisha ujenzi wa hospitali yake. Na kwa hiyo ujenzi wa hospitali yake, kwa sababu Mwananyamala ipo huku katikati ya mji, na kwa sababu tayari huku katikati kulikuwa na mpango wa ujenzi wa vituo vya afya ambavyo tayari kadhaa vimeshakamilika, ikiwemo kituo cha. Lakini pia tutatembelea mradi wa shule ya ambayo tumeijenga maalum kwa ajili ya kidato cha 5 na 6 kwa wasichana. Ipo kule kule pembezoni eneo la Mabwepande, inaitwa Tumaini Girls, Mabwepande Tumaini Girls, ambayo nayo tumeijenga kwa shilingi bilioni 2. Hii shule imekamilika, imejengwa kwa sababu tunajua changamoto ya mabinti kwenye elimu. Kwa hiyo tuliiweka kwenye eneo ambalo kwa kweli ni salama, liko pembezoni, lina utulivu wa kutosha, lakini tumejenga miundombinu ya madarasa, maabara, maktaba, bwalo na uzio pamoja na nyumba kadhaa za walimu pale pale, ili kuwe na watu ambao wanakaa na walimu muda wote kwenye eneo hilo. Pia tutaenda kutembelea kiwanda cha kuchakata taka kilichopo Mabwepande. Kiwanda hiki ni kiwanda cha kwanza kwenye wilaya zote nchini. Kiwanda hiki kina faida tatu kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba kiwanda hiki kina capacity ya kuchukua taka zote ambazo tunazizalisha ndani ya wilaya yetu, na si ajabu hata maeneo mengine ya wilaya. Baadaye tutatembelea shule ya sekondari Mzimuni ambayo na yenyewe tumeijengea madarasa ya gorofa moja, ili kwa sababu ya uhaba wa maeneo tumeona tuanze tuweke nguvu kujenga madarasa yanayoenda juu. Siku hiyo ya tarehe 21 tutamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili aweze kukikabidhi chama chetu ngazi ya mkoa, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.